Let me also welcome the sponsors to sit in your particular places. All right. This is EAP, Diamond there, Primus, Bank of Kigali, then Radiant. Yeah, Primus right there. Okay, thank you. East African Promoters. Iyi ngiyi made it. Hello, good morning one more time. Sorry we delayed a little bit, but let me welcome you one more time to the official press conference. Diamond Shine in Kigali City. So hope you cooperate with them. And the questions are taking 30 minutes. 30 minutes of our questions, and they have to rotate kuri festival. Ibibazo byose bigomba kuzengurukira kuri Iwacu Muzika Festival. And after we shall take pictures with the sponsors. Then later we take pictures with each one of the sponsors with Diamond Platnumz.
Hello everybody. First of all, thank you for to be here, for you guys to be here. Appreciate so much. It's been a while, never been to Rwanda. You know, I always got love for Rwanda because Rwanda support my music so much, and I love you guys so much. Lot of appreciations to all the media, because without you, there's no Diamond Platnumz. And I appreciate for that. Well, when I come for your question, my brother, what I'm trying to do is like working so hard, trying to be more creative. The more this goes, the more I'm learning the new market. Like, you need to know what people need, what people want now. So that's what I've been trying to do, doing some researches to see what people will love to hear from me. Because there's some songs that I've dropped, I believe, as you say, like you need to go deep to know what to release or what people may like it. So I normally don't like to rush. I love doing my researches and see what can be the best for the meantime to drop. And just for me to be Diamond Platnumz doesn't mean like I have to do work songs or that. No, no, no. I'm trying my level best to give the best as much as I can, because at the end of the day, it's not about only me. It's about my all East Africans. It's about my Africa. So I'm trying to not let you guys down. Yeah. Apart from that, I'm praying so hard, and I have the best management, I can say that. So as a team, we are trying to make sure that whatever we deliver become the best. Yeah, that's all I can say.
Mwakoze analyse y'iyi festival, ese koko mubona harimo inyungu ku buryo twizeye yuko ayo mwashyizemo umwaka utaha muzongera ino festival ikongera ikaba? Iki kibazo ndakibaza na EAP Bubu. Iki gitaramo mwatubwiye yuko ari 2019, ntabwo tuzi neza ni ari ngarukamwaka. Mukoze analyse aho bigeze ahangaha, muraduha icyizere cy'uko n'umwaka utaha tuzabona ikindi nk'iki ngiki? Murakoze.
Twebwe ntabwo tugendera ku gaciro k'amafaranga dushyira mu gikorwa. Icya mbere ni umunyarwanda nawe urimo kugira ngo dusabane. Iki kinyobwa, niba mwibuka neza, dukunda kuvuga ngo dusangire ubuzima bwiza twese ababyemerewe. Rero ndumva tudahwema, ntabwo ari ubwa mbere, ntabwo ari ubwa nyuma, mushonje muhishiwe. Murakoze.
Ya tatu nakuja kutumbuiza Rwanda. Ningependa kuuliza, tangia jina lako tunalijua mpaka sasa hivi halijaonekana kushuka. Rwanda kuna wasanii wamekuwepo, wamefanya vizuri, wametoka kwenye ramani ya muziki, wengine bado wanajitafuta tafuta, hawajawa na msimamo. Nini siri ya mafanikio yako? Kwa mfano msanii wa Rwanda ambaye sasa hivi ndo anaingia kwenye ramani ya muziki, ni vitu gani lazima azingatie kuhakikisha jina lake linaendelea kuwepo na sio kwa msanii wa leo na kesho kesho kutwa ameshaondoka?
Asante sana. Wacha tusikilize Diamond Platnumz.
Mi nafikiri mbali na kuwa na kipaji tu, unatakiwa ukiheshimu kipaji pia. Ukithamini kipaji, uwe na nidhamu, sio tu kwa kwenye sanaa yako, ila pia na watu wanaokuzunguka. Uheshimu media, uheshimu management, uheshimu watoto unaofanya nao kazi, kwa sababu msanii sio tu kuimba, ila nidhamu. Lakini pia unatakiwa uwe creative, uwe mbunifu kadri siku zinavyozidi kwenda, ujue sasa hivi soko linataka mziki wa design gani.
inataka vitu gani. Chengine pia lazima uwekeze katika mziki. Sio unafanya show unapata hela alafu hela unaenda kuwekeza kwenye duka la nguo alafu mziki uwekeze hela, huwezi kukua. Unatakiwa uwekeze kama biashara na ukue. Unatakiwa uwe na washauri wazuri, uwe na timu iliyokuwa bora ambao mnashauriana kuhusiana na mziki, udedicate maisha yako katika mziki. Sio unafanya mziki lakini akili yako inawaza kitu chengine tu, inakuwa ni ngumu sana. Na kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza akasema leo uwepo, kesho uondoke. Kwa ukimuomba kuonea huruma uendelee kuwepo, utabaki kuwepo. Yeah, that's all I
Uburenganzira bwabo bwubahirizwa gute? Akanyuma, nagira ngo utubwire umubano wawe na Shaddy Boo kugeza uyu munsi uhagaze gute? Murakoze.
I knew such questions will come up. I tried to avoid them, but they that to come up, all right? Wacha ni request Popot kugira ngo musemure mu Kiswahili neza. Yeah, all right, thank you. Umesikia vizuri? Don't ask, please, the way he asked, okay? Don't try to. Okay, thank you.
Tatizo ni kwamba kauliza maswali kibao mengi, ila kuna moja ambaye amesema, anasema kuna maswala ambayo yamekuwa yakizunguka katika vyombo vya habari kwamba Hamisa Mobetto kuna zile za kupelekana kwenye wao. Swali lake jingine ni kwamba watoto ambao wamezaa na Zari mnawatunzaje kwa pamoja?
Do you want it to be in English? So
Ni English, right? Swahili, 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 yeah.
All right.
Swahili, yeah. Kiswahili. Jua nini? Jua nini? Swali iko kwenye Swahili. Answer in Swahili, yeah.
Alright, watoto wangu wote wanapata malezi yaliyokuwa bora. Na kuhusiana na hilo ulilosema la Tanasha ndo nalisikia kwako, mimi sijawahi kusikia hiyo. Yeah, lakini tunatarajia kupata mtoto wa kiume inshallah. Mwezi unaoingia tutakuwa tuna mtoto. Kuhusiana na Shaddy Boo ni kama tu dada yangu kama dada zangu wengine Kenya Rwanda ambao ni celebrity ambaye mimi namfahamu kwenye social media na nilimjua kupitia my manager pale. Kwa hiyo ashakuwa invited katika some parties back home, namjua tu hivyo basi.
All right, thank you so much.
Well, I think they should expect nothing than the best. That's how I always say. Because it's been a while, I've never been here, and I have a lot of new hits, new songs. And sometimes I think it's about that. And I'm well prepared. So if you haven't got your ticket, make sure you get your early ticket right now so that we can kanyaga together tomorrow. And speaking of collabo, me, I'm ready. Whoever's ready, I'm ready. I don't mind, because at the end of the day, I believe Rwanda got the best artists and I have all the right to work with them. So I'm ready when they're ready.
All right, thank you so very much.
Nataka kumuuliza Diamond, labda nilitaka kurejea nyuma kidogo, sawa na career yako ya muziki. Vipi safari yako kutoka Mbagala hadi kufika Dar es Salaam? Ni safari ambayo ilikuwa nzito sana kwako, hususan kwenye tasnia yako ya muziki. Ni kitu gani huwaga inakukumbusha katika maisha yako ya sanaa? Asante.
All right.
Katika maisha yangu ya sanaa inanikumbusha changamoto nilizopitia, kwa sababu wakati nataka kufanya mziki nilikuwa sioni njia kama nitaweza kufika, so sikuona kama naweza kufanikiwa, ila nilikuwa najipa moyo tu. Nafikiri ndio sababu kubwa inayosababisha sana jitahidi kadri ya uwezo wangu, nikiona kuna wasanii nao pia ambao hawajatoka niwasaidie na wafanikiwe kesho na kesho kutwa wawe watu fulani. Najitahidi sana kupambana kuwashika tofauti tofauti mtaani, kwa sababu naamini nao wana ndoto zao, kesho na kesho kutwa wanataka kuwa watu fulani, wana familia zao ambao naamini maisha pengine magumu kama ya kwangu walivyokuwa. So naamini nikiwashika mkono, nikiwasaidia, nao watasaidia familia zao. Kwa hiyo ugumu wa maisha nilipotoka nikiangalia na najua mtaani kukoje, kuna ugumu kiasi gani. Ndio maana najitahidi sana kuwashika wasanii wote na kujitahidi kuwawezesha nao kesho na kesho kutwa wafikie sehemu fulani na wazikomboe familia zao. Yeah.
Thank you for giving us this opportunity. As regarding to your question, you are used to win-win, but this time is win-win-win. Three, the event organizers must win, The sponsor must win and the customer must win.
If you ask me, it costs nothing to do a song with me. You just need to have a proper song. You just need to have a song which is nice. Just because you're an artist doesn't mean that I can just work with you. You need to have a proper song, the song that can be a hit, so that I can bless you with my verse and chorus and everything. But if you know your song is not good, I don't want to spoil my brand. I can say.
Thank you so very much. All right, one quick.
I know them, trust me. I even follow them. I know the problem is if I'm going to mention names, then I will forget the other one is going to be a problem, which I don't like.
All right, thank you. Muri make- Muri make arabazi.
Maybe I know a lot of them.
Thanks so very much.
I just hear that from you now, me. Never hear that. I don't know. Maybe it's a breaking news, but I'll follow up on that. But I just hear it from you now. Honestly, I didn't.
All right, thank you so very much.
They want some collabos with you. We hear some knocks from the band, from Meddy, and as we are talking, no one has been released. What happened? Do you really have any knocking from here to you? And we are somehow listening another upcoming female artist who's called Sunny. Do you know Sunny? And maybe yesterday I've listened that she wants your collabo. Thank you for responding.
Thank you so very much.
Well, most of Rwandese artists are my friends, but unfortunately, I think maybe the timing is not right. That's why we always plan to do the song. Sometimes we even be into this, I mean, the studio, we start recording and all that, but as you say, the song have never been released yet. So people should wait. One day we're going to release that song. Maybe this is the right time I came here, I've just got here in Rwanda. So maybe we're going to release now. And speaking of the artist you say, I would really love to see her and to watch her music. Yeah.
Yeah.
Well, kwa kweli mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya WCB ambaye na wasanii, pia mkurugenzi wa media Wasafi FM na Wasafi TV, jukumu langu anapokuja msanii anapotaka kufanya nyimbo na msanii wangu, naruhusu afanye naye. Wakishafanya nyimbo, kitendo cha mimi kukubali kufanya naye nyimbo ni support kubwa, inamaanisha kwamba niko radhi kusupport kazi yake na nimeamini talent yake. Sasa kazi inabaki yeye na management yake, especially management yake, kupromote kazi, kwa sababu kazi hata ikiwa nzuri kiasi gani, kama uipromote haiwezi kuwa kubwa. Milango ya Wasafi TV, Wasafi FM iko wazi, hii ni yetu sote, sisi tunasema, ila kuna wasanii wengi Afrika na duniani. Kwa hiyo usipoleta kazi zako, usipokuwa unatuma kazi zako, ni ngumu mtu kuzitazama, kuzitafuta yeye. Lazima pia na wewe mwenyewe pia usiogope kuchukua namba ya mtu wa pale ili kuwa unamkumbusha nipigie nyimbo yangu ile kwenye playlist. Yani unatakiwa uone pale kama nyumbani, pale ni nyumbani. Msanii yote kwanza wa Afrika Mashariki ajue Wasafi TV, Wasafi FM, pale ni nyumbani kwake. Kwa asiogope, asikae pembeni, asione kama nitaanzaje, nitawaambiaje. No. Tena kama una nyimbo umefanya na msanii wa WCB ndo kabisa, yani wewe ukifika pale bana, jamaa nyimbo yangu hiyo. Sasa nafikiri tu wenyewe hapa wanakuwa na uoga kwenye kuzungumza. Pia wakati wengine hata kupitia watu waliowasababisha wakaweza kufanya collab, wasiogope pia kuambia kwamba bwana, ngoma hakikisha inapata airtime nzuri, sio tu Wasafi Media, ila katika radio na TV zote za nyumbani na sehemu zote. So nafikiri ni promotion tu.